Hata as we speak, bro, si jokes. Today is my fourth day sijadishi, si jokes, but ainishtui juu nishazoea, man. Hata ukiniuliza mbona nimekonda, bro, una get? Fuck refigah, bro. Niko ocha after burial ya mtoto. Our brother calls me, tells me ni aje, Refigah nakutafuta. And you know, brother, that's after, let's say, 5 years of me trying to reach Refigah at times, sometimes back. Hata nilikuwa nataka kufanyanga Dufla ngoma, Dufla ka bado hajatoka. Doesn't wanna talk to me. Na mi sina noma, I just want us to do music, unaona? So after 5 years ananitafuta. I'm like, okay, mimi sina noma. I've never had a problem with anybody when it comes to job na kumake money, 'cause come on, man, mjinga tu ndi anaweza kataa biz, ndio? So me, I said, brother, Refigah ananitafuta. Brother, kuna ndugu alinicall like, Refigah nakusaka nini, kamshow Refa akona namba yangu. Akanishow naeza mweka kwa simu muonge. Nkamsema sawa. Aka call back, Ref ako kwa simu. Ananiambia niaje, kuna msanii anatoka Uganda, sita mention jina ya msanii 'cause sitaki tu story mob. Kuna msanii anatoka Uganda, nimembukia hoteli 3 days, anafaa kukuja pige kazi arudi. Kamwambia sawa brother, nitumie fare. Akatuma fare, nikakuja. Kukuja, you see brother, to some level, I think to some level nilijifeel like a fool. Like, am I a fool? You know, 'cause venye nilikam sikuwa nataka any story mob. Yani sikuwa nataka ile ya bro tuketi chini kwanza tubonge biz. Una get? 'Cause ameniambia siku ni 3 tunafaa kufanya works, umse arudi. Uni Refigah amenipigia after 5 years, he's a changed man. Ziko na niget inamtake 5 years kunitafuta, amechange. So mi naingia studio hapo Kibera kwa boy wangu anaitwa Danville, naanza kazi, piga kazi, piga kazi. And mind you, that time nikiwaocha keja ilikuwa imefungwa nikiwaocha, 'cause you know now, sikuwa nimeenda na vitu kila kitu. So keja ilifungwa, but unfortunately niliongea na caretaker akakubali. Juu nilimchapia nimekuja works nitalipa. Akakubali. So na operate, na operate, napiga works, nikaambia ref ni aje, what up, what up, nini. So badala brother nilipe, akaniambia, you remember that tactic, the previous one? Rent ni ngapi? Nimemwambia nini nini, ashatuma, ametuma. Ashatuma ile yenye, ile part of the arrears. Akalipa. So moto imekul kidogo. So mi naendelea na works, napiga ngoma zilikuwa 3. So mi napiga, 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 nachapa, nachapa kazi fresh, na mapiga, tumetoka huko, tumeenda hadi kwa Clemo, napiga kazi. Mwaf. Fuck Refigah, man. Refigah, man. Refigah, fuck you, man. Like for real. G like that, man. Huo msee. Hey. Man.
Best yetu Rapcha anasemanga kutendewa Kihibrania.
Hey. Refigah. Hey.
So
I don't want.
What happened after?
Hakukulipa hata ndururu.
So what happened, brother? I'm paying you, but I want you to beg me so that I pay. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Ananilipa, but ni kama nionyeshe unataka nikulipe. Una get? Ref ni aje? Ref ni aje? Ashatuma so tano. Anajua huyu msee hana food. Ashatuma so tano. Una get? Bro, even sahi venye naongea I'm very mad. Nasikia very, I'm so hungry. Like, na feel I'm very hungry. Na feel very pain.
Understandably so.
So jamaa nilipa kiupuzi, upuzi, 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 upuzi. Bro, niko na ma messages na ma voice notes zile ngori mpaka na mtusi sasa, namwambia bro, nitakuja kwa hiyo ofisi, nitaleta noma bro. Una get? 'Cause bro, mi wanga, mi I don't fear motherfucker, man. Una get? So nikamwambia bro, mi nitakuja kwa hiyo ofisi na nitaleta noma. Unaona? Ndo jamaa akatuma kado fulani. Una get?
Kado fulani. I can tell you hakumaliza kunilipa. I can tell you that.
Na hizo ngoma zili end up zikiwa hits.
Na bro, ngoma zijatolewa, but ni msanii wa Uganda, msanii mkubwa. As we speak atazirelease. 'Cause mimi, like I said, brother, I love people and I don't like being in a position whereby, because remember what I learned after is that Refigah actually told that artist that, actually the thing is, msanii alikuwa ananitafuta mimi, anataka kuwork na mimi. Ref anamwambia, "That guy will disturb you, let's go somewhere else." Then the msanii ana insist. Now since Refigah lazima kule pesa juu anapenda pesa, unaget, which kila mtu anapenda, but yeye anaipenda design ingine, akakubali, sawa, tufanye kazi na Visita. So si yeye alikuwa anataka kufanya works na mimi, ni msanii. Akadanganya msanii Sita anatoka kwao na flight na ndege, which kwetu kuna flight, yes. Bros, nilipanda ndege na alitumiwa hadi air whatever.
Yeah, ticket.
Yes, alitumiwa pesa ya ndege.
For you.
Mi nitoke nayo ocha. Bro, nilikuja na bus. Fuck Refigah, man, in all angle.
Damn.
Unaget? So ever since niko huku Nairobi, men have been struggling to survive, bro. Ni ile society yetu ever since nililearn na last time, don't take your problems there. That's what I learned. So bro, mimi nimekuwa nikivumilia, man, ngori. Hata as we speak, bro, si jokes, today is my fourth day sijadishi, si jokes, but ainishtui juu nishazoea, man. Hata ukiniuliza mbona nimekonda, bro, una get? Fuck Refigah, bro, una get? So that's why nakwambia hata there's a lot, but we cannot put them out there because it's bygone.
Hey, damn, man.
But this guy following me again and messing me up, mess up with my brain, it's like ni mse hata akilala au niota like anaona like somehow nita destroy life yake. I don't know, man, because why would you do that, Mwaf? Like, honestly.
Ina happen when? When did the muli release ngoma? When did you record?
Feb, March, I think March.
Oh, okay.
March, yes, kwa March. Three deadly tracks. Mimi nilitumia msanii, nilimtumia, nilisema, "No, if you gave Refigah money and I've done the work for you, me I want, nataka ngoma, nataka isikike, chukua." I sent all three of them. Wacha mi jamaa kama nantenda nitende, 'cause bro, I know nilijua purpose yangu, man. Una get? So Mwafrika, life is tough.
Najua.
So up to now, Refigah naweza sema na deni zangu kimziki, ako na deni zangu, which a lot of people wameniambia, si utafute lawyer. I'm like, hey man,